Katika nchi yetu ya Tanzania kumekuwa kukizuka matukio mbalimbali. Matukio mengine yamekuwa ni matukio ya kutisha au matukio ya kushangaza, na tumekuwa tukikosa jibu ni kwa nini baadhi ya matukio haya yanatokea, au ndio nyakati za mwisho zinakaribia, au pengine kuna vitu tunavikosea. Hebu jaribu kufuatia tukio hili lililotokea huko mkoani Mara, alafu utoe maoni yako hapo chini. Hili ni baadhi ya tukio lililotokea huko mkoani Mara baada ya wanakijiji wa kijiji fulani kuandaa kaburi kwa ajili ya kuweza kuhifadhi mwili wa marehemu, lakini ikatokea sintofahamu na mwili ule kuonekana hauwezi kuhifadhiwa katika kijiji hicho, inabidi usafirishwe kwenda kwenye kijiji kingine. Sasa ni nini kilifanyika kwenye hili kaburi ambalo limeandaliwa kwenye hichi kijiji ambacho imeonekana huu mwili hauwezi kuhifadhiwa hapa? Sasa wanakijiji wa kijiji hicho kwa mila zao au kwa taratibu zao, ikaonekana kaburi hilo lililoandaliwa kwa ajili ya kuhifadhi huu mwili wa marehemu haliwezi kufukiwa likiwa tupu, linabidi lizikwe likiwa na kitu ndani. Hivyo basi fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Baada ya hapo, baadhi ya wanakijiji watakupa mwongozo mzima ni kwa nini walifanya tukio hili.
Mambo hiyo bora mbele katika.
Maha manyinga
Marwa, reta migikebi retakana.
Temo gotumunywa.
Yani retakana.
Gotumunywa.
Tura hata katikati. Tura katikati. Kwa hata tukianza kufukia ni sawa eh? Iya makara. Hata tukianza kufukia ni sawa. Au kuna masharti tena maroba hanga.
Mzee, tumeona hilo kaburi mliokuwa mmeliandaa kwa ajili ya kuweza kuhifadhi mwili wa marehemu, ambapo imeonekana huu mwili hauwezi kuhifadhiwa katika kaburi hilo, inabidi usafirishwe kwenda kijiji kingine. Lakini pia tumeona kuna tukio ambalo limefanyika hapo la kuzika kichwa cha kondoo. Watazamaji wanahitaji kujua ni kwa nini mmefanya tukio hilo.
Hilo swala hilo katika kanuni ya mila na desturi, kanuni hairuhusu kufunika hilo shimo bila kichwa cha kondoo. Inatakiwa kondoo ikatwe kichwa iwekwe mule ndio tufunike shimo.
Kwani likifukiwa hilo shimo bila kuwekewa kitu chochote au kuwekwa hicho kichwa cha kondoo, nini kinaweza kutokea?
Hiyo ni kitu ambacho kilitokea tangu zamani, yani kanuni yetu ya Wakurya hairuhusu.
Kwa mfano sasa imetokea wanakijiji wamefukia hilo shimo bila kuweka kichwa cha kondoo, ni shida gani ambayo inaweza kuikumba hiyo familia ambayo imepatwa na msiba au hicho kijiji?
Hiyo kwenye familia inakuja kutokea kwamba yani tuseme katika hicho kijiji inakuja kutokea janga la jua kali zaidi, kutaka kufilisi yani kile kitu.
Sawa. Kwa hiyo inaonekana inaweza ikatokea janga kubwa zaidi ambalo linaweza likapelekea kufilisi kila kitu katika hichi kijiji au kusababisha ukame kwa sababu tu halikufanyika tambiko la kuzika kichwa cha kondoo. Labda ni mara ya kwanza hili tukio kutokea huku au ni tukio ambalo pengine huwa linajitokeza mara kwa mara na mnafanya taratibu kama hizi?
Na hili tukio waga linatokea tokeaga.
Haya, mpenzi mtazamaji, ni kama ulivyoweza kumsikia mwanakijiji mmojawapo wa hicho kijiji alivyoweza kutuelezea vizuri na kiufasaha zaidi kwamba inapokuwa imetokea tukio kama hilo katika kijiji chao, hizo ni mila za Kikurya, kwamba inapokuwa imetokea tukio kama hilo lazima wafanye tambiko la hivyo ili kwa ajili ya kuweza kuzuia baadhi ya madhara au matatizo yanayoweza kujitokeza katika kijiji na kusababisha kupeleka matatizo mbalimbali pengine yanayoweza kuikumba familia au kupelekea matatizo makubwa katika jamii. Ndio maana pengine nikauliza kwamba au kuna vitu tunavikosea katika jamii, kwa sababu tumekuwa tukiona matukio mbalimbali yakitokea au baadhi ya majanga makubwa yakiwa yanatokea, pengine kuna baadhi ya mila tunashindwa kuzifata, mila za mababu zetu ambazo walizokuwa wakizifanya kwa kipindi hicho kwa ajili ya kuepusha matatizo mbalimbali yanayotokea katika nchi yetu.